Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, na tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki, kipindi cha Uislamu na Jamii, ambapo unapata dondoo mbalimbali kutoka kwa mashehe, wahadhiri, waalimu pamoja na maustadhi wakiwa wanakuja hapa kwa ajili ya kutoa mchango wao wa kiilmu kunako kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwajalia katika elimu hizo. Basi hiyo ni sadakatul jaria pia. Katika kipindi hiki utaendelea kuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia niko na mzee wangu hapa Dr. Kanju katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya Umoja wa Waislamu, na bila shaka leo tutakuwa tunahitimisha kipengele hiki au mada yetu hii kwa kuangalia zaidi suluhisho, nini kifanyike ili Waislamu waweze kuungana. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa tunaendelea kujadili hapa studioni. Hivyo tunakusihi uwe nasi hapa tunapoanza kipindi hiki mpaka pale tutakapokuwa tunahitimisha kipindi chetu. Naam, Dr. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kama ambavyo nimemgusia mtazamaji baada ya kuzungumza mambo mengi kidogo kuhusiana na umoja wa Waislamu.
Naam. Naam.
Tuliona sababu zinazopelekea Waislamu kutengana, pia tuliona hasara zinazopatikana, lakini pia faida Waislamu wakiungana, na baadaye tukakubaliana kwamba tuje sasa na suluhisho, dawa ya kufanya kwamba sasa Waislamu wanatakiwa kuungana, nini kifanyike. Lakini kabla hatuja kwenda katika kipengele hicho, nilikuwa na swali la utangulizi kidogo. Kama ambavyo Dr. Kanju unafahamu kwamba sasa hivi Uislamu umegawanyika katika madhahabu nyingi, na hili haliepukiki katika maisha yetu haya, kwa sababu kama ni kugawanyika pia Waislamu hata wakati wa Mtume pia upinzani ulikuwepo wakati huo. Kwa hivyo sisi pia wakati wetu lazima utakuwepo. Sasa kuna makundi mengine ambayo mara nyingi sana yenyewe ndio yanajikuta yako katika haki zaidi, yanajikuta yako katika sahihi zaidi kuliko makundi ya wenzao. Sasa na sisi tunataka tutafute suluhisho la kuungana, lakini wako wengine ambao wanajiandaa kabisa kwamba sisi hatutaki muungano, sisi hatutaki kuungana, na ukiangalia viashiria vyao ni vya kujitenga moja kwa moja, kwa kuwaona wenzao si Waislamu kweli, kwa kuwaona wenzao hawamfuati kweli Mwenyezi Mungu anapotoka, wengine hata kuthubutu kuwaita wenzao majina mengine ya ajabu ajabu. Sasa labda tujadili kwanza haya makundi. Nini kifanyike, nini pengine kuyarudisha kwanza yawe katika mstari ambao unatakiwa kuwa, alafu baadaye ndio tuwaunganishe sasa katika suluhisho kwa pamoja.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hili ni swala muhimu kwa sababu mnapotaka kujenga kitu ambacho kimeharibika,
Ndio.
Kwa hiyo mnaangalia kwanza kimeharibika vipi, nani kaharibu.
Naam.
Kwa hiyo kishajua kimeharibika vipi, nani kaharibu, basi mkakaa mkarekebisha, kwa kweli mtafika. Kwa hiyo swala lako hilo ni zuri, kwamba ni ukweli kwamba kuna changamoto nyingi sana katika kufikia hili swala letu la umoja, kwa sababu kama ulivyosema kweli kuna watu ambao yani wameshajiandaa kabisa, yani wao hawataki kusikia habari ya nini ya umoja.
Ndio.
Hawa wapo najua, na hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini mimi nasema wanajidanganya, kwa sababu hakuna jinsi ya kunusuru Uislamu kutoka na maadui zetu
Naam.
bila kuwa na umoja. Sababu maadui zetu hawaangalii wewe ni nani, wewe uko madhehebu gani, wewe, wanaangalia Uislamu. Kwa hiyo unajidanganya unaposema kwamba mimi sitaki umoja. Kwa kweli ni kama unajidanganya, kwa sababu atakuandama adui huyo, atakumaliza. Na au ataniandama mimi, wewe unaniambia kwamba unaosema kwamba mimi ninasema nataka umoja, basi ataniandama mimi yule adui, akinimaliza mimi atakuja kwako.
Ndio.
Ataanza na wewe kukuandama wewe ulikuwa unapinga ule umoja. Akishanimaliza mimi huko atakuja kwako wewe, na wewe atakupiga, atakumaliza. Na tumetoa mifano mingi sana hapa huko nyuma, tumeelezea jinsi maadui ambavyo wamejipanga na mbinu zao nyingi wanazotumia. Na moja ya mbinu wanazotumia ni kuwatumia Waislamu wenyewe wa ndani. Hakuna namna, ni lazima tutakaa nao, tutafute na sisi mbinu za kuweza kukaa nao na kuwaelewesha.
Kwa sababu tatizo hapa ni uelewa. Hawaelewi nini kinachofanywa na maadui zetu. Kwa hiyo kama tunakaa nao tunawaeleza kwamba sikiliza bwana, hiki unachofanya wewe hufanyi wewe.
Ndio. Mm.
Hufanyi wewe, tizama utatumika, maadui watakutumia, watakutumia ili uvuruge Uislamu. Wewe unaupenda sana Uislamu, najua kwamba wewe unapenda sana Uislamu, lakini sasa maadui nao wana mbinu zao.
Mhm.
Na wanaangalia wale wale ambao wanaupenda sana Uislamu ndio wanawatumia. Kwa hivyo ndugu mtangazaji, cha kufanya hapo ni sisi ambao tunapigania sana umoja kukaa nao hawa na kuwaelewesha kwa nini tunataka umoja, na waelewe kwamba sisi tunaposema umoja hatusemi kwamba tuvunje hivyo matapo yao.
Ndio. Mm-mm.
Hapana, matapo yao kila mtu atabaki na kitapo chake, lakini umoja wa Kiislamu uwepo. Kwa hiyo nafikiri na nimejibu swali lako.
Ndio. Sawa. Mm. Asante. Yani hii ni nilivyokuelewa Dr. Kanju ni sawa na kwamba watu watano wako katika mtumbwi mmoja. Sasa katika wale watano mmoja anamchukia mwenzie, kwa kumchukia kwake basi anaamua kuutoboa yule mtumbwi kwa kufikiri kama atamkomoa yule, kumbe wataangamia wote.
Hiyo ndivyo namna yenyewe.
Naam, asante sana. Sasa hali ikiwa ni hivyo, tunataka kwenda kwenye suluhisho, lakini wakati kabla hatujafika huko najikuta kwamba kuna mambo natakiwa niyaelewe hapa katikati.
Naam. Sawa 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 sawa.
Naam. Kama ulivyosema kwamba hakuna jinsi bali ni kujaribu kuwashawishi ili wapate uelewa, wazidi kuelewa kwamba inawezekana unatumika, lakini kumbuka tu baadaye kwamba huyu ambaye unatumiwa umwangamize, lakini baadaye na wewe pia utakuja kuangamia.
Atakugeuka.
Naam.
Naam.
Sasa tuna mamlaka ambazo zimepewa majukumu kama haya pengine ya kutuunganisha sisi wote Waislamu. Na kwa hapa kwetu Tanzania tuna chombo kikubwa tu, mfano chombo kama BAKWATA chenyewe kina mamlaka makubwa, kimepewa kusimamia mambo yote ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Na lakini sasa unakuta kuna baadhi ya vikundi sasa vinakuwa haviendi sambamba na hizi mamlaka kama BAKWATA ambazo zimepewa mamlaka ya kutusimamia sisi Waislamu wote.
Naam.
Na hii utathibitisha Dokta, hata katika masala ya funga zetu huwa tunakhtilafiana, kuswali kwetu, sikukuu za Idi huwa tunakhtilafiana, pamoja na kwamba vyombo hivi kama BAKWATA vinajitahidi kuturudisha pamoja, lakini unakuta kabisa kwamba hapo hapo kuna wengine hawataki kujitoa. Sasa ikiwa chombo kikubwa kama hiki kinafanya kila liwezekanalo, juhudi zote zinafanywa, lakini bado inaonekana kwamba mvutano unaendelea kuwepo. Sasa unadhani Dr. Kanju, watu kama hawa ni nani sasa ataweza kuwarudisha katika meza ili waweze kukaa ule uelewa sasa uliouzungumza, japo wapate kuuelewa?
Naam.
Mm.
Nani watakaa, nani watafanya?
Naam.
Kwa kweli watakao ni sisi.
Ndio.
Hakuna mtu mwingine, ni sisi.
Ni sisi wenyewe.
Sisi wenyewe ndio tutafanya.
Mm.
Hatuwezi kutafuta mtu kutoka nje aje tu. Ni sisi wenyewe tutafanya. Ndio maana nikasema kwamba lazima sasa tutafute mbinu za kukaa nao, kwa sababu kama nilivyosema kwamba tunajenga kitu ambacho kimeharibika.
Mm. Mm.
Sasa tunaangalia kimeharibika vipi, nani kaharibu, eh?
Wapi? Mm.
Kwa hiyo tumeshagundua kama ulivyosema kwamba kuna watu ambao wako wa namna hiyo ambao wameharibu. Sasa jukumu letu sisi ambao tunapigania umoja ni kuwaelewesha, kwa sababu tatizo kubwa ni uelewa, kwamba hawaelewi nini faida ya umoja.
Mm. Ndio.
Na kwa mfano umetaja BAKWATA ambayo ndio chombo kikubwa ambacho kwa kweli hicho kinachopaswa kutuunganisha wote, na wanafanya hivyo, lakini kama ulivyosema wanafanya hivyo, lakini kuna wanaoharibu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi jinsi BAKWATA ilivyo, tukipigana vizuri tunaweza tukafanikiwa kutokana na msimamo ambao wanao sasa hivi, hususan mufti huyu ambaye wa sasa hivi ambaye ana kauli mbiu yake ile nini, ile kauli mbiu yake unaikumbuka?
Mm. Ndio, Mufti, naam, naam. Mufti Zubeir. Mm.
Nani, badilika.
Ndio, ndio. Mm.
Badilika, ujitambue, wacha mazoea.
Vitu kama hivyo. Ni kauli mbinu mzuri.
Ni kauli mbiu nzuri sana ambayo inapaswa wote tuifanyie kazi, kwa sababu kwa kweli kinachotakikana sasa hivi ni kubadilika.
Kweli.
Lazima kubadilika.
Tubadilike ili twende. Sasa jukumu hilo ni la kwetu sisi, ni lazima tukae nao hao tuwaambie, na sisi tumuunge mkono yoyote yule ambaye anaelekea katika kupigania umoja, huyo tumuunge mkono, alafu tuende naye.
Ni kweli kabisa.
Na tukifanya hivyo na wale wengine, huku tukizidi kutoa elimu kwa vijana wetu, maana zaidi ni vijana ndio wenye matatizo.
Vijana ndo wenye nguvu sasa.
Na vijana ndio wenye matatizo. Kwa hiyo tutakaa tuongee nao, tuwaeleze kwamba hiki mnachofanya nyinyi mnafanya hivyo katika nia zenu kwamba kwa sababu mnaupenda sana Uislamu, lakini hicho mnachofanya mnaubomoa Uislamu bila nyinyi wenyewe kufanyaje kujua.
Kujua.
Kwa hiyo tazameni sasa. Kwa hiyo tunawapa elimu, angalieni hivi hivi hivi, tutawapa historia, usome historia waone imekuwaje, kama tulivyotoa mifano kule nyuma.
Kweli.
Sasa wewe utakubali kuwa ni his master's voice?
Hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Utakubali? Wewe mtu na akili yako na bongo yako utakubali kuwa sauti ya bwana mkubwa?
Yaani utumike.
Wewe utumike kweli? Unakubali? Kwa hiyo kama tu kwa sababu kwa kumfurahisha tena kiumbe huyo adui shetani.
Umudhi Mwenyezi Mungu kwa kumfurahisha kiumbe.
Kwa hiyo kama tukikaa nao vizuri na tukiwaelewesha, na hakika tutafika.
Kweli.
Cha muhimu ni sisi wenyewe, sisi tunaopigania huu umoja, na sisi wenyewe pia tuwe wamoja.
Sahihi. Asante sana. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Uislamu na Jamii, ambapo niko hapa na Dr. Kanju katika mada yetu hii ya umoja wa Waislamu, tukiwa tunaendelea kuzungumza kuhusiana na kadhia hiyo ya umoja wa Waislamu.
Naam.
Labda Dokta, mimi nina wasiwasi kwa hili jambo ambalo tunataka tulipiganie la umoja. Tunataka tujue suluhisho, lakini pengine kabla ya suluhisho, nachukua mfano pengine kwa wenzetu dini ya pili, kwa maana dini ya Wakristo, wana madhahabu nyingi sana, nyingi sana kama tulivyo sisi Waislamu, lakini mwisho wa siku unakuta hawa wenzetu wana kama kiongozi mmoja wa dunia, yani kama wana final say fulani hivi kwamba huyu akitamka kitu basi dunia yote lazima inasikia na inajua kwamba huyu aliyotamka ni nani na hataki nini.
Naam. Ni kweli, kweli.
Sasa upande wetu sijui kama tuna mtu wa namna hii kwamba akizungumza basi lazima dunia ya Waislamu wote ijue kwamba amezungumza Dr. Kanju ambaye dunia yote inamtambua na amesema hataki hili lifanyike na watu wakaacha kulifanya. Hili swala kwa upande wetu likoje?
Liko vibaya, haliko vizuri
Ndio.
na limeharibika mwanzoni kabisa, limeharibika mwanzoni kabisa, na hiki ndio kitu kinachotuumiza mpaka sasa hivi.
Ndio.
Turudie tena, maana yake tulikwenda vizuri na Bwana Mtume mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtume wetu akiwa ndio kiongozi wetu.
Na mtume wetu, naam, bismillah. Msemaji mkuu.
Na wakati anakaribia kuondoka aliacha mwongozo wa nini tufanye baada yake yeye.
Ndio.
Na wote tunakubaliana katika kauli moja kwamba Mtume alisema kwamba anaondoka anatuachia vitu viwili.
Ni sawa.
Kimoja ni kikubwa sana ambacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'an tukufu.
Ndio.
Na cha pili akasema ni itrat Ahlul Bait wangu.
Itra. Kizazi changu.
Haya, wengine wanasema amesema hapana, amesema Qur'ani na Sunna. Okay, sawa. Ni sawa, ni hiyo hiyo tu. Sasa najiuliza, tunafuata huo mwongozo aliotuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tunafuata?
Ambao ndo ungetusababisha kuwa ndo msemaji wetu mkuu.
Mkuu, je, tunafuata?
Wo.
Jibu ni kwamba hatufuati.
Ndio.
Hatufuati yale ambayo ametuachia Mtume. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tumeacha wosia wa Bwana Mtume, tumeutupa.
Ndio.
Unaona?
Na ukiutupa usia wa mtume lazima ukutafune.
Na utakutafuna, na umetutafuna kweli, na unatutafuna. Na ndio maana sasa hivi sisi tunahangaika.
Ndio.
Sasa swala lako hilo kwamba sasa tutakwenda kusema kwa nani tuna kiongozi, ukweli ni kwamba sasa hivi Kama tulivyogawanyika, basi kila kundi wana kiongozi wao, msemaji wao.
Kiongozi wao, msemaji wao.
Kila kundi wana kiongozi na msemaji wao. Sasa kama hali ni hiyo, labda tutakuja katika ile kuweza kutengeneza kwamba tufanyeje. Sasa hawa hawa wasemaji hawa wa kila kundi hawa ndio wa kusema nao hawa na wao wafanyeje. Nafikiri kitu nitakuja kukuelezea baadaye, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi hatuna kiongozi mmoja ambaye anaweza ambaye ni kuwa msemaji wetu.
Ndio.
Wewe angalia tu hapa kama ulivyosema, tuna BAKWATA ambayo ndio inasimamia mkuu, lakini bado nani kama ulivyosema, anasema mwezi umeandama leo, BAKWATA anasema nani, mufti anasema mwezi umeandama, kesho ni Idi, lakini wengine wanasema hapana, sisi tumesha swali jana, sisi tuna swali nani, haya si wamemkhilafu nani kiongozi wao.
Ndio. Kwa sisi ndio msemaji wetu mkuu hapa. Sisi tumesha swali jana, sisi tutaswali kesho kutwa. Sisi tunaswali leo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo matatizo bado yapo, unaona. Kwa hiyo hatuna, hata kama ukiwa tuna kiongozi kama hivyo huyo, bado tuna mhalifu.
Kweli.
Kwa hiyo kazi kubwa tunayo. Kwa hiyo kutengeneza ni tatizo.
Ni tatizo. Naam, asante sana. Turudi sasa katika suluhisho. Nini kifanyike sasa? Hususan kwa wale ambao wanaonekana wana nia kabisa ya kwamba wako tayari kuwa pamoja. Lakini labda kuna changamoto ndogo ndogo zinazopelekea wasiweze kuunganishwa. Nini kifanyike ili tuhakikishe kwamba, maana yake inawezekana kabisa kwamba kundi kubwa likiwa limeungana, basi hata kundi dogo linakuwa na sisi jamani, mbona tuko nje?
Ngoja twende sawa sawa.
Utakuta wanaingia wenyewe kule.
Sawa sawa.
Sasa tutafute suluhisho hili.
Naam, tutafute suluhisho, na ni muhimu tutafute suluhisho na lipatikane suluhisho.
Ndio. Ni kweli.
Mimi kwa maoni yangu nilikuwa nafikiria kwamba hii kitu ikiwa kimeshaharibika vibaya sana, kukitengeneza inataka pia kutumia nguvu za ziada kidogo, na utumike utaratibu, hekima na busara zitumike.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria kwamba kwanza tujiangalie sisi wenyewe katika hizi madhehebu zetu. Na katika madhehebu utakuta kuna taasisi tena.
Ndio.
Kuna madhehebu au ndani ya madhehebu kuna taasisi.
Kuna taasisi, ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria kwamba kwa sababu nani Mashia ndio wanapiga kelele sana kuhusu umoja.
Sawa.
Na wamefanya mengi sana huko nyuma. Kwa mfano walifanya juhudi kubwa sana mpaka wakakutana na nani mufti wa Al-Azhar mwaka ule ambaye alikuwa ni Sheikh nani Shaltuti. Sheikh Shaltuti na mwana Shia na mwana chuoni mmoja wa Kishia walikutana kule Misri, wakaongea mambo mengi sana. Na katika mazungumzo yao ndio ikazaliwa kitu kinaitwa Dar al-Taqrib al-Madhhab al-Islamiyya, yani
Ndio.
mkuruba, yani kuzileta madhehebu karibu, sio kuziunganisha ana kuzirusha, kuzileta karibu.
Kuzileta karibu.
Hii ilikuwa ni kama ni jukwaa hilo walikuwa wametengeneza, zitambuane na.
Ndio. Zitambuane.
Kwa hiyo walifanya nani mchakato huo ulifanywa sana na mwanachuoni huyo wa Kishia ambaye alimshawishi sana nani Sheikh nani Shaltut, mufti wa Misri, ambaye alikuwa nani kwenye miaka ya 50.
Ndio.
Kwa hiyo ilileta kidogo mambo ya watu wakaelewana, na shehe huyu mufti wa Al-Azhar Sheikh nani Shaltut akatoa fatwa yake mashuhuri sana na akajuzisha kwamba kwanza madhehebu ya nani ya Shia Ithna Ashari yafundishwe katika nani na katika chuo kile cha Azhar.
Azhar.
Halafu akasema kwamba pia inajuzu mtu yoyote akiwa Sunni akiwa nani kufanya ibada zake kwa kufuata itikadi ya nini ya Kishia, hakuna tatizo.
Ya Kishia.
Yaani aliondoa ule utata utata kabisa.
Kweli. Kweli.
Na huyo ndiye alikuwa msemaji mkuu tunasema katika kwa wenzetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa.
Sana.
Kwa hiyo fatwa hilo ni mashuhuri sana, ipo. Tutapata siku hapa tukipata nafasi tuje tuisome hapa. Tuisome hapa watu waisikilize.
Ni kweli kabisa.
Halafu waone nini kilitokea baada ya fatwa ile.
Kweli.
Inasikitisha, unaona, inasikitisha. Lakini kitu cha kufurahisha ni kwamba hata baada yake huyu Sheikh Shaltut, waliokuja baada yake wamefuata nini nyayo zake mpaka sasa hivi.
Zake.
Hata huyo aliopo sasa hivi kule Azhar hana tatizo na umoja wa Kiislamu, yuko vizuri tu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu Mashia ndio wananani sana kuhusu umoja, kwa hiyo mimi kwa maoni yangu nilikuwa nasema kwamba kwanza sisi Mashia wenyewe
Ndio.
na ninazungumzia sasa Mashia ya Tanzania, sitaki kutoka nje kwanza, Ndio nyumbani, kwa sababu tunasafisha kwanza nyumba kabla hatujatoka nje.
Sasa manake ndio nyumbani. Ni kweli.
Kwanza sisi wenyewe tujitazame, je, tuko vizuri katika umoja? Sisi wenyewe tu wamoja vizuri? Maana yake tusije tukawa tunazungumzia umoja lakini sisi wenyewe huku ndani hatuko wamoja.
Wamoja, ni kweli.
Hiyo ni tatizo.
Na hapo samahani dokta, na hapo umegusia kitu kwamba unakuta ndani ya madhhabu lakini humu kuna taasisi zile.
Kuna taasisi
Na si moja, taasisi nyingi.
nyingi tu
Sasa na hizo taasisi unakuta pia zinazozana.
ziko hivi.
Ziko tofauti. Sasa hapo napo ni pazito kidogo.
Ndio hapo ndio maana nikasema kwamba lazima, kwa sababu sisi tunapiga kelele sana kuhusu umoja, na shehe tumeanzisha mashia wameanzisha vitu vya kutupeleka kwenye umoja.
Ndio.
Kwa mfano siku ya Kudus,
Yeah. Kweli kabisa.
Kwa mfano wiki ya umoja wakati wa Miladi Nabii, kuna ile tunaita wiki imeanzishwa na Mashia.
Ndio. Wiki ya umoja ndio.
Kudus imeanzishwa na Mashia, wiki ya umoja imeanzishwa na Mashia. Zote hizo malengo ni kuleta nini? Umoja. Sasa kweli sisi tunapigania nani umoja, lakini ndio nikasema kwa maoni yangu mimi, kwanza lazima kwanza sisi wenyewe tujitazame, tujitathmini sisi wenyewe ndani kwanza, halafu ndio tutoke nje vizuri tuweze kuhubiri umoja.
Ndani huko. Kweli.
Sasa maoni yangu mimi ni kwamba nimetaja nani taasisi.
Ndio.
Taasisi ni nzuri sana taasisi. Maana ya taasisi, malengo ya taasisi ni kujenga.
Jenga.
Kujenga nini? Jumuiya, jamii.
Ndio.
Ndio maana ya taasisi. Hawa watasema mambo tuna nini, watamaanisha mambo ya elimu, hao watafanya hivi, sijui nini, huduma za kijamii, ustawi wa kijamii nini. Ni taasisi ni nzuri. Lakini sasa zinaingia katika nani matatizo. Hizi taasisi utakuta hazielewani zenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mimi nilitaka kushauri kwamba taasisi zetu za Kishia, naomba chonde chonde sana, naomba sana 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 viongozi hawa wa hizi taasisi wajaribu kuangalia ni namna gani tunaweza kutengeneza umoja wetu sisi wenyewe kwanza, halafu ndio tutoke nje tuanze kuhubiri umoja. Watu wameshaanza kufanya hichi kitu lakini wamefeli. Kila wakisema tukutane tuunde kitu cha umoja, tunafeli.
Ndio.
Inatokea mambo ambayo unaona, ambao unafahamu, ambao hayaridhishi watu, wengine hawaridhiki, wengine wanaona hivi bwana, si hivyo hivyo, matokeo yake hatufiki. Wamejaribu watu kujaribu kuzileta hizi taasisi zote watengeneze kitu kimoja, lakini ikawa inashindikana. Sasa mimi kwa maoni yangu nilikuwa ninasema hivi, viongozi wa taasisi zote za Kishia wakutane, halafu watengeneze jukwaa ambalo litakuwa ni jukwaa la kuzungumzia la ndani.
Ndio.
Na hili jukwaa hili halina haja ya kusajiliwa, sio, haina haja kwamba lazima lisajiliwe. Maana tatizo linakuja kutoka mpaka kwenda huko mkasajiliwe na nini. Hili jukwaa tunaweza tukatengeneza hili jukwaa la ndani Sisi wenyewe humu ndani tunaongea, sio lazima nani tukaombe ruhusa serikalini kwamba sisi tunataka kuongea.
Ndio. litoke nje, Hapana.
Tunatengeneza jukwaa letu, yani tunasafishiana nia, viongozi wote tunakutana, jamani, tunatengeneza jukwaa letu la viongozi wa hizi taasisi. Jukwaa hilo liwe ni jukwaa tu la kawaida, lisiwe ambalo mpaka sijui iende sijui kwa msajili sijui nini, hapa la ndani tu kwanza,
Kama mkutano,
kama mkutano tu ambao nani tunakaa tunaongea.
mnajadili.
Kama kwa mfano nakumbuka, sikumbuki sana, lakini hadithi ya Imam Sadiq alayhi salam, wakati alikuwa Madina, alikuja mtu mmoja kutoka Iraq kuja na malalamiko yake pale, anamlalamikia Imamu. Imamu kitu alichomuuliza tu akamwambia, je, mnakaa mnaongea?
Ndio.
Je, mnakaa mnaongea?
Mnajadili.
Mnajadili? Yule akaona kweli hawakai na nani, kwa sababu alimuuliza vile imamu alijua kwamba hawa hawakai, hawakai wakaongea hawa, ndio tatizo. Kwa hiyo tuna miongozo jamani, ninyi viongozi wa taasisi, hebu msahau hizi tofauti zenu mlizo nazo, ili kwa sababu nia yetu sisi ni kujenga wote. Sasa kama nia yetu ni kujenga, kwa nini tusijenge kwa pamoja? Kwa hivyo mimi kitu kikubwa cha kwanza kabisa ninachoomba ni viongozi, yani sisi ndani Shia kwanza, viongozi wa taasisi za Kishia wakae wajaribu kutengeneza jukwaa la kawaida tu ambalo halina maneno maneno mengi.
Ndio.
Jukwaa hilo maana yake liwe ni la kuongea tu, tunakaa jamani, tuna matatizo gani, tuna shida gani sisi kama mashia, eh? Tuna shida moja mbili tatu, wewe taasisi yako unashughulika na hiki na hiki na hiki, unaweza ukasaidia vipi na nini na nini. Basi taasisi ziendelee kama kawaida, na hata anayetaka kuanzisha nyingine aanzishe, eh?
Ndio.
Kwa sababu taasisi ndio zinazojenga, zinazotoa nani ufadhili
Kwa jamii.
kwa jamii, kujenga misikiti, madrasa na nini kama hivyo. Kwa hivyo kama watakuwa wataunda kitu jukwaa na wakawa pamoja, jukwaa tu la kawaida la kuongea tu la ndani, mnakutana mnaongea, jamani, haya tumekutana, tuangalie tuna shida gani hapa, tuna shida hii, mahali fulani pana shida hii, tuna shida hii, wote kwa pamoja tunakaa pamoja, tunatatua tatizo lile. Kwa kweli tutakuwa tumefanya jambo la busara sana.
Ni kweli.
Kwa hivyo hilo kwanza ni ombi langu kwa viongozi wa taasisi, waliangalie hilo, watengeneze jukwaa la wao kwa pamoja. Na wakati wakitengeneza hilo jukwaa, yani waachane kabisa na zile tofauti zao, yani waje katika kuunda lile jukwaa wawe wakiwa na nia nzuri, nia safi za kujenga. Kwa hiyo hilo ndio la kwanza.
Naam. Asante sana, na hilo nadhani Dokta, ni swala la msingi. Sasa wasiwasi wangu mwingine ambapo nataka unipe unijazishie hapo, kama tulivyokuwa tumezungumza awali kwamba sisi Tanzania tuna msemaji wetu mkuu ambaye ni Mufti.
Haya. No. No.
Mufti akiongea, maana yake kila anachoongea lazima kifuatwe na watu wote, hususan Waislamu katika nchi husika.
Ndio.
Hapa kwetu tuna mufti wetu yule. Sasa lakini bado mufti anaweza akazungumza tena. Sasa hivi mitandao ndio imeshakuwa mingi hivi, akizungumza neno basi huko kwenye mitandao ukienda unakuta watu wameshaanza kucriticize, mara kukosoa, mara kufanya hivi.
Kabisa.
Ehe, lakini wale ambao wanaona kwamba hapana, alichokiongea mufti ni sahihi, wanaendelea kukifuata na wanapata manufaa yake.
Wanaenda
Sasa tukirudi huku kwenye madhhabu kwa mfano ya Shia kama ulivyotoa mfano, kuna taasisi, viongozi wa taasisi wakutane, wayajenge kwa niaba yetu sisi ambao tuko nje huku, waweke jukwaa lao pale, wafikie na maazimio yao kwamba jamani, kila taasisi ifanye la kwake, lakini tunavyokutana katika swala hili tuwe wamoja.
Tu
Sasa hapo sasa mtihani uko wapi? Kwamba ni nani sasa mwenye jukumu hili la kuwakusanya hawa viongozi, kuwaunganisha?
kuunganisha.
Hapo hapo utasikia yeye sasa anatuita sisi kama nani sasa yeye huyu kila yani kuna mambo madogo madogo ambayo Pengine tungeyafunika haya tukasema kwamba sisi bwana, kwa heshima yetu tunamjua Dr. Kanju, tunakupa kazi Dr. Kanju sasa ya kuwakusanya viongozi wa taasisi hizi za Kishia, alafu wewe uwe msemaji. Unaona, lakini hapo hapo atatoka wengine, Dr. Kanju yeye kama nani? Atatoka mwingine. Sasa nyinyi mnamtaka nani sasa achukue jukumu hili? Unajua familia haiwezi yani familia hii haiwezi kujengwa na familia ya nje. Familia hii inatakiwa ijengwe na familia hiyo hiyo yenyewe. Sasa sisi tunataka tujenge familia yetu kwa msaada wa kutoka familia nyingine, haiwezekani.
Inawezekana.
Hapo sasa Dr. Kanju tunafanyaje?
Hiyo ni shida mojawapo pia, lakini sisi tusianze kuprove failure kabla hatujafanya.
Ndio. Ni kweli, ni kweli kabisa. Ni lazima tuwe na ujasiri wa kwamba tutaweza.
Jasiri kwamba tutaweza. Hizo ni changamoto ambazo zinatatulika, tunaweza kufanya nani, tutazitatua.
Ndio.
Changamoto hazitakosekana, na changamoto ndio zinazo ndio harakati hizo. Kwa hiyo kweli kama unavyosema, na mimi nimeshauri kwamba tutengeze jukwaa la taasisi kama ulivyosema.
Ni kweli. Jukwaa la pamoja.
Sasa nani hata nani, hilo ni swali kwa kweli, ni swali, lakini mimi naona hilo swali halina ugumu wowote, kwa sababu kwa mfano mimi nimetoa ni ushauri.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi kweli kuna ambaye hataki nani kusuhulisha mambo yakaenda vizuri, watu yani utulivu, hakuna ambaye anataka mshikamano.
Kila mmoja anahitaji.
Sasa kama kila mmoja anahitaji mshikamano, utulivu, na kukaa pamoja na kuongea, hili jambo tunaweza tukalifanya tu. Sasa wako tunao viongozi wengi wenye ambao wanaweza ambao naangalia katika hizi madhehebu, katika hizi taasisi kuna wengine ambao ni non aligned bana, hawako huko hawako huko.
Ndio. Ni kweli.
Tutaangalia ni nani katika nani hao, tutawatumia hao kwamba wajaribu kuwashawishi hawa viongozi wa hizi taasisi wakutane, wasahau yale ya nyuma.
Sana.
Wameshakutana huko nyuma, wameangushana angushana, hizi wasahau kabisa hizi yaliyotokea kule nyuma, iwe kama wanaanzisha ukurasa mwingine mpya, na zile na tofauti zao zile zote za nyuma waziondoe, wazifute, halafu sasa wakae tena waangalie ni namna gani tutafikia umoja wetu sisi wenyewe kwanza, sisi nani ndani sisi wenyewe mashia. Kwa hiyo shekhe, hilo linawezekana, linawezekana kufanyika tu, halina nani.
Ndio. Sawa.
Tutaangalia wako wazee katika jumuiya wenye busara zao, tutawatumia hao.
Ni kweli. Wenye busara zao. Ni kweli kabisa. Naam, asante. Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi chetu ni Uislamu na Jamii, na tunachokiongea ni umoja wa Waislamu.
Nabii
Kwa hivyo hatuko mbali sana.
Muislamu nao hatuko mbali na
Naam. Bila shaka kama kuna nukta umeizungumza hapo dokta, ya muhimu sana kwamba ni nani ambaye hataki watu tukaungana. Kwa kweli hakuna mtu ambaye hahitaji muungano. Yaani hata wale wanaopinga muungano wanautaka sana, kwa sababu mahali penye muungano ndipo mahali penye maendeleo.
sana.
Unaona? Na ndio maana tunaweza tukawa tunayatamani maendeleo ya wenzetu kwa sababu tu wao wanasikilizana. Unaona? Lakini sasa kutosikilizana kunaweza kupelekea vitu kama hivyo. Kwamba ni kweli sasa hivi Dr. Kanju tunafahamu kwamba tuna madrasa nyingi sana.
Ndio, ndio, ndio.
Kama kungetokea labda tunasema kwamba ofisi hii hapa ndio msemaji au ndio ofisi inayoshughulikia madrasa zote za Kiislamu Tanzania. Kwa hiyo kama mwalimu wa madrasa ana changamoto aje hapa bila kujali madhhabu. Pia tungefika mbali.
Sasa kabisa.
Lakini hatuna mwongozo kama huu.
Mwanzo.
Lakini pia kila mmoja hakuna, kwa mfano mimi naweza nikaanzisha leo madrasa. Nani ananiprove kwamba nina kiwango fulani cha elimu cha kuweza kuwafundisha wengine? Hakuna. Mimi kama Dr. Kanju umenisomesha alif b t th jim, nimejua na mimi naenda kufungua madrasa yangu. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba yani kama vile hakuna mpangilio fulani ambao unaweza ukatia madhubuti watu wakaenda kwa nidhamu moja ya hali ya juu sana, kwamba Wewe unataka ufundishe madrasa, sio? Sasa unaenda kwenye ile ofisi, wale ndio watakao kwenda kuhakiki una kiwango sahihi cha kuanzisha madrasa. Ndio maana unakuta saa nyingine uko madrasa huko kuna kashfa nyingi za walimu wa madrasa, mara amefanya hivi kwa watoto, mara amefanya hivi, kwa sababu hakuna mwongozo, hakuna chuo maalum ambacho cha kumhakiki huyu mwalimu wa madrasa na akapewa miiko labda ya kuwa mwalimu wa madrasa na kadhalika.
Hakuna mwongozo.
Mwisho wa siku yeye katoka tu kwa mwalimu wake naye anaanzisha ya kwake, katoka hapa kaanzisha. Sasa haya yote pia ni moja katika mambo ambayo yanaweza kusababisha kuto kupatikana huu umoja. Ni mambo ambayo ni viashiria vya kutopatikana umoja, kwa sababu vikundi vinakuwa vingi. Sasa kuja kuvikontroli kwa pamoja, kuviweka viwe na sauti moja inakuwa ngumu. Na hili nalo nalionaje?
Hilo nalo ni la kujadili, kwa sababu mifumo yetu kwanza ya ufundishaji ya kielimu sio mizuri na sio unique.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo kuna sababu za kutaka kuanzishwa mfumo mzuri wa elimu, yani itengenezwe labda nani hizi, maanake sasa hivi kuna nani syllabus, lakini utakuta kila mmoja ana syllabus yao. Sasa hakuna syllabus moja ambayo ingawa huku kwenye mashule zetu za secular wanatumia syllabus ile moja. Lakini ni kule sio huku.
Kule sio huku kwetu.
Watoto watatumia ile tu kwa sababu ya kupata nini marks, wala hawaweke maanani.
Maxi.
Kwa hiyo inakuwa sio nani, inatakiwa iwe ni syllabus ambayo inakubalika kwa wote, Waislamu wote, iwe ni unique kwamba hii ni syllabus yetu. Na kuifikia hiyo pia ni ngumu, sio mchezo, parefu, kwa sababu itikadi, mambo ya itikadi na nini,
Parefu. Tofauti, madhhabu tofauti.
lakini inawezekana kuainishwa katika zile nani. Kwa hiyo hiyo nayo katika ushauri wangu mimi nilikuwa pia nilikuwa nifikiria kwamba
Ndio.
sasa hiyo iwe ni kwa Waislamu wote. Madrasa zetu watoto wafundishwe umoja
Na hicho ndio hasa.
kuanzia kwenye madrasa, wafundishwe Uislamu, wafundishwe historia ya Uislamu vizuri, wasifundishwe mambo nani, maanake sasa hivi utajua madrasa nyingi watu wanafundisha watoto kupambana,
Kweli. Wanafundishwa jazba.
Jazba. Wewe ukiambiwa kitu hiki wewe kataa, pinga tu, hata kama wewe pinga tu, pinga tu, sikubali.
Pinga.
Kwa hiyo hayo mambo hayo inatakiwa kwa kweli tuyafute. Madrasa zetu watoto tuanze kuwafundisha watoto kwenye madrasa kwanza kuutambua Uislamu, halafu waelewe kwamba Uislamu ni umoja kuanzia kwenye madrasa zetu.
Sawa.
Na hiyo sasa iwe ni kwa Waislamu wote. Huo ni ushauri kwa madhehebu zote.
Ndio.
Kama tukifanikiwa, na kama nilivyosema kwamba tukimuona mtu katika hawa viongozi ambaye yeye anaelekea kwenye kupigania umoja, basi tumuunge mkono.
Ni kweli kabisa.
Tumuunge mkono. Kwa mfano huyu mufti wa sasa wa BAKWATA, yeye anaonekana kwamba yeye anapenda umoja. Kwa hiyo tunatakiwa tumuunge mkono.
Ni kweli sana.
Mimi wakati anateuliwa kwanza kushika ile nani kabla hajathibitishwa, halafu akatoa hotuba yake ile ya umoja, nilipenda sana. Mimi niliandika makala kwenye gazeti la kumuunga mkono.
Mashallah.
Halafu alipochaguliwa rasmi nikaendelea kumuunga mkono na kuambia Waislamu wote, jamani, huyu mtu anavyokuja huyu tumuungeni mkono.
Kweli kabisa.
Ataleta mapinduzi makubwa katika Uislamu hapa Tanzania.
Sana sana.
Lakini bahati mbaya ndio hivyo, kuna wanaomvuta shati Lakini hiyo isituvunje moyo, tuendelee, tumpe nguvu.
Isituvunje nguvu. Tuendelee kumpa nguvu.
Hasa Mwenyezi Mungu atajalia hiki tunachokisema kikapatikana.
Ni kweli. Ni sahihi kabisa.
Na sio huyo, tuna wengine katika madhehebu nyingine, tutaangalia ni nani ambao Wako mbele sana katika swala hili, tuwaunge mkono, halafu na wao waje waungane ili swala hili liende mbele, tufikie hili na ni lengo letu la umoja.
Da. Sahihi. Ni kweli kabisa.
Naam.
Na kikubwa ni hicho kama ambavyo tunazungumza kwamba wale ambao wanarudisha nyuma fikra hizi za umoja wanaweza kuwa ni wachache, na pengine kama ulivyosema kwamba pengine kwa kutojua au kwa kujua.
Ni wachache.
Kwa hivyo wakiona kundi kubwa lipo, wanasema kwamba uso umeumbwa na haya, watasema sasa sisi ina maana gani kujitenga? Ndio pale utakuta tunasema wengi wape. Kwa hiyo unakuta na wao wanakuja kurudi tu, hata kama watakuja kwamba sasa sisi tukijitenga tutaonekana vipi, lakini ndio wameshaingia tayari.
Hilo ndio la muhimu, na kama ulivyosema kwamba hawa wanaopinga wanapinga kwa kutokuelewa. Kwa hiyo sisi ambao tunaelewa faida za umoja, kwa hiyo ni jukumu letu sisi kukaa nao na kujaribu kuwaelewesha waelewe kwa nini sisi tunataka umoja.
Kweli.
Hatutaki umoja sisi kwamba wewe kama una maslahi yako huko sisi yaharibike.
Hapana.
Sisi tunachotafuta ni umoja au yalete huko kwenye umoja.
Au yalete huku kwenye umoja.
Sisi tunachotafuta ni umoja wa Waislamu. Basi. Basi wewe na taasisi yako na maslahi yako, wewe unaendelea na shughuli zako, wewe na madhehebu yako nani, unaendelea na madhehebu yako, lakini umoja wa Kiislamu.
Na hilo ndio agizo la Qur'ani pia.
Naam.
Ukiangalia Qur'ani sehemu nyingi imeweza kuzungumza kwamba Waislamu wote wawe wamoja.
Wasifarikiane.
Shikamaneni, Mwenyezi Mungu anasema wa'tasim bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Farako.
Shikamaneni kwa ni Uislamu, manake tushikamane na Uislamu, tusihitilafiane.
Wafiane.
Kwa hivyo kama kuna vitu vidogo vidogo tunahitilafiana, lakini panavyokwenda kwenye masala ya Waislamu basi wote sisi tuungane pale.
Naam.
Basi mimi Dokta nikushukuru sana bila shaka kwa hiki ambacho umekizungumza, hususan katika kuangalia suluhisho. Naamini kabisa kwamba IBN TV Africa inatazamwa na wengi na wako ambao watakuwa wameguswa na hili ambalo umelizungumza, na hatimaye pengine hizi harakati zinaweza zikaanza haraka iwezekanavyo za kuhakikisha kwamba sasa, na hususan kama ulivyozungumza katika madhhabu yetu, labda ya madhhabu ya taasisi katika madhhabu ya Kishia, basi wale ndo wawe kinara sasa wa kuweza, manake wao wakishaungana huku wengine wote ni hakuna shida yoyote.
Taasisi, viongozi wa taasisi, hakuna shida.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa sauti hiyo, na inshallah bila shaka itakuwa ni sauti yenye manufaa inshallah.
Inshallah.
Shukran.
Ahsante, shukran.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Uislamu na Jamii. Kumbuka ulikuwa nami Mujahid Rashid Mujahid na mgeni wangu alikuwa ni Dr. Kanju. Kwa niaba yake na kuaga kwa heri na asante.